Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 12 na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni saa ya utukufu, msalaba na ufufuo, ikiwa ni katika wiki ya Disemba 14 hadi Disemba 20. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutamkaribisha Mwalimu Antoni aweze kutubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa mibaraka zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi ili aweze kuwa mwalimu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina.
Amin.
Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 18 aya ni ya 37.
Inasema hivi: basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Mwalimu, mbona tumalizie kusulubiwa na kufufuka kwa Yesu Kristo katika Injili ya Yohana? Lakini kabla ya kwenda hapo mwalimu, sijui kama unaweza kutudokezea tulichojifunza wiki iliyopita.
Mwalimu, katika wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia Baba, Mwana na Roho na uhusiano wao.
Naam. Naam.
Je, tuliweza kuona Baba akimtuma mwanawe duniani ili aweze kukuja kumfunua yeye ambaye sisi hatukuwa tunamjua na hatungeweza kumjua ila ya mwanawe kukuja.
Naam.
Lakini tunaona mwanawe anapokuja, mwalimu, pale 1:14 anapozaliwa na Mariamu pale, anakuja anaishi na sisi kama mwanadamu, anaweza kumfunua Baba na mapenzi yake, na tunaweza kuona kwamba Baba ako na upendo mkubwa kwetu, na jukumu lao kuu wote ni tuweze kuifikia toba.
Naam, kwa hivyo tuliweza kuona uhusiano kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kazi ambazo wanazifanya ili kuweza kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa amezama dhambini ama mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka.
Na mwanadamu anguka
Kwa hivyo ni katika ile hali ya kumrejesha mwanadamu katika hali yake kabla ya anguko.
ya kale. Naam.
Naam, mwalimu, mbona kusulubiwa na kufufuka kwa Yesu kuwe ni katika mwisho mwisho wa Injili ya Yohana?
Mwalimu, najua baada ya safari ya Yesu ya ukombozi ilikuwa lazima aweze sasa kusulubiwa na kufa na aweze kufufuka ili kuyatia muhuri yale maneno ambayo yalikuwa ya maneno na manabii kitambo, ya kwamba mwanakondoo huyu angekuja na angeweza kukufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Naam. Naam. Naam.
Yaani angeweza kufanya yeye dhambi ili akufe milele, sababu alikufia dhambi kifo cha milele, na akaweza kufufuka ili tuweze kukuwa na uzima milele.
Naam.
Unaona mwalimu?
Naam.
Kwa hivyo Yesu lazima itimizo la Yesu ama kazi yake lazima itimie kwa yeye kukufa na kufufuka, kutuhakikishia kwamba tuko na pia sisi nguvu ya kushinda mauti.
Iwapo tutamtumainia yeye ambaye ni njia, kweli na uzima, mwalimu.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tunapata kwamba pasipo kifo, pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi.
La dhambi.
Na vile vile tunaona kwamba tumaini la Mkristo limekita katika ufufuo. Wale ambao wanamtumainia Bwana Yesu Kristo watafufuliwa Yesu atakaporudi mara ya pili.
Rudi. Naam.
Na mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema kweli ni nini. Mwalimu, katika kitabu cha Yohana sura ni ya 18 aya ni ya 28 hadi 32 tunakumbana na kipi pale?
Naam. Inasema 20 inasema, kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka pa Pretoria, naye ikiwa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ile Pretoria, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnaoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda baya, tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtoeni nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu. Ili litimie lile neno lake Yesu alilosema, Akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Mwalimu, ni kinaya kwamba hawa hawataki kujinajisi kwa sababu walikuwa wakiingia katika mida ya Pasaka.
Pasa. Naam.
Na vile vile ni kinaya kwamba torati yao haikuwa inaruhusu wao kumua mtu. Kwa hivyo wanaweza kumchukua Yesu ili aweze kuuliwa na serikali mwalimu.
Naam. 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 Serikali ama naam.
Kwa hivyo tunaona mwingiliano kati ya serikali na dini mwalimu.
Naam. Ya dini. Naam.
Na tunaona pale ambapo serikali na dini zinakuja pamoja mwalimu, kuna kitu ambacho kinatokea ambacho ni Yesu anaweza kusulubiwa.
Naam. Naam. Kweli.
Mwalimu, sijui kama kuna kitu ambacho umejifunza kwa aya hizo.
Mwalimu, kwa kweli ni nini?
Naam.
Tuliweza ukiangalia mwalimu 18:33 kuteremka pale.
Naam.
Sijui kama unaweza tusomea mwalimu.
33 inasema, basi Pilato akaingia tena ndani ya Pratorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Tena akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu. Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Ulimwengu huu. Naam.
Kama ufalme wangu ungelikuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Kweli ni nini? Naam. Mwalimu, tukiangalia kwa hizo aya kadhaa umeweza kusoma kutoka 33 hadi 38, tunaweza kukutana na Pilato akimleta akiingia pale kwa Yesu kumhoji maswali kama kumuuliza, je, wewe ni wewe mfalme?
Naam. Naam. Naam.
Lakini mwalimu, tutakuja kuangalia tuone ya kwamba Pilato alipokuwa anauliza yale maswali ya kuuliza Yesu kama ni mfalme, yeye anajitoa kwa watu ambao ama Wayahudi ambao Yesu ana ushirika na wao.
Naam.
Ila kwa kuingia kwa swali la kweli ni nini, tunaona Pilato hapo 38 anaweza kumuuliza Yesu kweli ni nini, lakini hakungoja jibu mwalimu.
Naam.
Anaweza kujitoza nje kwenda kuanza kuuliza watu. Kama ilivyo desturi yetu siku ya Pasaka, tunapaswa kuachilia mfungwa mmoja, lakini hakungoja jibu.
Naam. Naam.
Mwalimu, inamaanisha nini? Kwa nini Pilato hakuweza kungoja jibu la Yesu? Mwalimu, tunaweza sema ni kwa sababu Pilato pengine hakuwa anataka kujua ukweli, sababu ako na ukweli ambao yeye amejiwekea, ama yeye chenye anaamini ndicho ukweli, hivyo hataki ule ukweli wa Yesu. Lakini mwalimu, Biblia inatujibu ukweli ni nini. Mwalimu, sijui kama utatusomea 1:14 pale tuone ukweli ni nini. Yohana pale
Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
amejaa na kweli. Kwa hivyo mwana amejaa neema na kweli.
Naam. Na kweli.
17 mwalimu.
17 inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Naam. Kwa hivyo Yesu mwalimu ndiye analeta neema na kweli.
Na kweli.
Na pia ukisoma 17:17 inasema neno lake ndilo kweli.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, ukweli ambao hakuwa anataka kujua ni Yesu.
Naam.
Hakuwa anataka kumjua Yesu, sababu Yesu tunaona ni yeye ukweli na ni yeye mwenye neema,
Kwa hivyo kwa lugha nyingine unasema Yesu ni njia, kweli na uzima.
uzima.
Na Yesu alikuwa mbele ya huyu Bwana.
Naam. Naam.
Yesu alikuwa mbele ya Pilato. Kwa hivyo kweli ni Yesu Kristo ambaye tunakutana kwamba alijaribu kumwambia kwa sababu hii aliweza kudhihirishwa katika ulimwengu huu.
Ulimwengu.
Na anasema kwamba yeye ni mfalme wa mbinguni, si wa ulimwengu huu mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa sababu angalikuwa mfalme wa hapa, basi wale watumishi wake wangeweza kufanya jambo kujaribu kumnusuru mwalimu, lakini tunapata ufalme wa Yesu haukuwa wa ulimwengu huu.
Kumtetea. Naam. Wa Yesu.
Kwa hivyo mwalimu, ninapokuwa nikiangalia katika siku ya Jumapili kweli ni nini,
Naam.
Naam.
Ninaona kana kwamba Pilato alipouliza swali hili ni kana kwamba hakutaka kujua jibu kwa sababu hataki kujihusisha na hawa mabwana, hawa Wayahudi.
Jibu. Naam.
Ukisoma mwalimu 18:35 inasema, Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Kwa hivyo huyu bwana hakutaka kujihusisha na Yesu kwa sababu yeye alikuwa ni Mrumi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anasema watu ambao wamekuleta hapa ni Wayahudi na mimi si Myahudi, basi wanakushtaki kwa nini?
Naam. Ni Wayahudi. Si hayanihusu haya. Naam.
Unaona mwalimu?
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo tunaweza kuliona. Na mwalimu, tunaona kwamba kuna wakati mwingine ambapo tunajua kweli ni nini, lakini kwa sababu ya pressure ama kwa sababu ya yale ambayo yanatuzunguka, tunaamua kuchukua kweli ambazo sisi tunaona ndio kweli ama zinatufaa kwa wakati huo mwalimu.
Naam. Naam. Ndio zinatufaa kwa huo wakati. Naam.
Mwalimu, na tunaona pia hapa tunaweza sema ni the cost of discipleship, gharama ya kuwa gharama ya wanafunzi mwalimu, kwa sababu hapa kuna ana kauli mbili ngumu sana ya kuweza kukubali kweli ama kuweza kuikataa kweli ile mwalimu, kwa sababu anapouliza lile swali Yesu ameweza kujidhihirisha yeye ni nani, lakini uamuzi ulikuwa ni wake.
Wanafunzi. Naam. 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 Naam.
Uamuzi ulikuwa ni wake kwa sababu mara tatu anamuuliza Yesu maswali. Kuna maswali tatu ambayo anamuuliza Yesu,
Naam. Wewe ni mfalme?
wewe ni mfalme, na mambo kama hayo mwalimu.
Naam.
Mwalimu, neno la Mungu ni kweli. Licha ya swali lake, Pilato alikosa fursa ya kuijua kweli kwa sababu ya hisia za chuki, maamuzi yake ya awali na shinikizo iliyomkabili.
Naam.
Mwalimu, je, kuna wakati ambao tunakataa kweli kutokana na mazingira ambapo tuko, kutokana na shinikizo, kutokana na mambo kama hayo?
Naam.
Ni maswali ambayo tu tunaweza kujiuliza mwalimu.
Naam. Kwa hivyo mwalimu, kifupi, Pilato aliweza kukataa kweli na akiwa nayo macho kwa macho.
Naam, kweli ilikuwa pale mwalimu.
Naam, lakini hakutaka hata kuhusikana na yeye sababu anamwambia hii ni mambo ya Wayahudi, mimi Mrumi ya wapi na wapi.
Nyinyi ni kana kwamba alikuwa anasema you can deal with your own issues.
Correct kabisa.
Mwalimu, ni mambo kama hayo.
Naam.
Mwalimu, siku ya Jumatatu ni mtazame mtu huyu.
Naam.
Yohana 18:38 kushuka chini mwalimu. Mtazame mtu huyu.
38 inasema hivi.
Naam.
38 mstari wake unasema, Pilato akamwambia kweli ni nini? Naye akisha kusema neno hilo akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwaangulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi.
Mwalimu, mambo ni mawili hapa.
Naam.
Jambo la kwanza, kuna Yesu Kristo ambaye anaitwa mfalme wa Wayahudi.
Naam.
Lakini pengine swali ambalo unaweza kuuliza, je, Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi pekee?
Naam. Naam.
Tunajua Yesu alikuja ili aweze kufia ulimwengu wote.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kana kwamba ni jina fulani ambao anampatia Yesu, kujaribu tu kumkwepa.
Naam.
Sisi hatutaki mahusiano na huyu jamaa, mfalme wa Wayahudi mwalimu.
Naam.
Yaani ni kusema huyu ni mfalme wenu, si mfalme wa sisi.
Naam.
Jambo la pili ambalo ninaliona hapa mwalimu, kuna Baraba ambaye alikuwa ni mnyang'anyi mwalimu.
Naam. Naam.
Mnyang'anyi na Yesu Kristo, lakini watu wanachagua nani?
Huyo mnyang'anyi huyo
Mnyang'anyi. Mwalimu, je, wakati ambapo kuna mambo mawili ambayo tunapaswa kuchagua, tutachagua yale ambayo yanatu convenience, yale ambayo tunaingiana nayo kwa sababu ya mtazamo wetu duni, ama tutaenda na kile ambacho maandiko yanasema mwalimu?
anasema.
Ni swali ambalo tunaweza kujiuliza.
Naam.
Mwalimu, sijui ulijifunza nini siku hii?
Mwalimu, mimi niliona mtizame mtu huyu, hiyo moja kwa moja inaoana na ile tazama mwanakondoo.
Naam. Naam.
Hiyo mwalimu 1:29 pale tusomee mwalimu Yohana
Naam, umesema Yohana 1,
1:29 pale.
Yohana 1:29.
Naam.
1:29 Yohana inasema, siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Dhambi 19:5.
19:5 5 inasema, ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau.
Naam. Naam. Naam.
Pilato akawaambia, tazama mtu huyu.
Hapo mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo Yohana pale anasema tazama mwana-kondoo abebaye dhambi za ulimwengu.
Naam. Za ulimwengu.
Hili limekuja tena kwa 9:19-5 ambapo Yesu anatokea akiwa amevalishwa lile taji la miiba akiwa tayari kuenda kusulubishwa.
Naam. Naam. Taji la miiba. Naam. Naam.
Tena wanasema mtazame mtu huyu.
Naam.
Mimi niliona kwamba Yesu sasa amefika pale ambapo tumtizamie, sababu anaenda sasa kutolewa kafara ili dhambi aweze kukufia dhambi zetu.
Naam.
Na mwalimu, kumtizama tunamtizama akiwa Mungu na Mwokozi wetu mwalimu, pale Tito pale inaposema tukilitazamia tumaini lenye baraka ambalo ni Yesu,
Naam. Naam. Ujio wa Yesu Kristo.
ambao ni ujio wa Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi mwalimu, hilo ndilo niliweza kujifunza ya kwamba Yesu huyu mtu mwenye alisema mtizame mtu huyu alikuwa anataka watu waone akiwa mwanakondoo ambaye anabeba dhambi zetu, na wakati ulikuwa huo sasa wa kuweza kubeba dhambi zetu na kutuokoa pale msalabani.
Naam. Na mwalimu, tunaona wale maaskari kidogo wanaanza kumdhihaki Yesu, kumkejeli na kumfanyia mambo kama hayo.
Naam.
Kumbuka tumesema kwamba alisema mfalme wa Wayahudi. Ni kana kwamba hawa Wayahudi walikosa kitu cha kumshtaki Yesu, kwa sababu tunajua kosa ambalo alimshtaki Yesu ni kwamba anakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Naam. Mwana wa Mungu. Naam.
Lakini pale ambapo anampeleka kwa huyu Pilato, ni kana kwamba walijua akisema ni mfalme wangechochea hisia za hawa watu, kwa sababu sasa huyu ni tishio, ni mfalme wa nani?
Naam. Naam.
Labda atakuja kutoa ufalme wetu. Kwa hivyo walitafuta kitu ambacho pengine kingeingiana
Na ufalme yani.
na ufalme ili ama mamlaka, ili kujaribu kupata kigezo cha wao kumhukumu Yesu.
Naam, ama mamlaka pale. Kumngoa. Naam.
Lakini tunaona maswali, Yesu anaulizwa maswali matatu, na tunaona mara tatu Pilato anakuja na kusema hajapata kosa lolote.
Achia lolote. Naam.
Kwa hivyo la kufanya angefanya nini mwalimu?
Kumwachilia.
Angemwachilia, lakini hili hafanyi hivyo.
Naam.
Mwalimu, unajua huyu jamaa alikuwa ni hakimu ambaye hakuwa na haki.
Naam.
Lakini kumbuka Yesu ni hakimu mwenye haki mwalimu.
Mwenye haki. Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba siku za mwisho Yesu atakapokuwa na hukumu, hukumu yake itakuwa ni ya haki, si kama ya huyu jamaa mwalimu.
Naam. Naam.
Lakini tunaona pia vile vile anachochewa kidogo, anaambiwa iwapo hautatekeleza hili tutamwelezea Kaisari.
Tutakuwa Kaisari. Naam.
Anaposikia hiyo mwalimu anasema kazi itaisha, basi ni heri niweze kubaki na kazi na cheo changu, lakini nimgure Yesu.
Kazi inaenda kuisha. Naam.
Na pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, unapojikuta mahali kama hapa, unapojikuta nafasi ya Pilato, ni uamuzi upi ambao unaofanya? Je, unamgura Yesu kufurahisha watu ama unamgura Yesu ili kuweza kubaki na cheo chako? Ni maswali ambayo mwalimu tunajiuliza na tunakuambia pia tunakuambia pia uweze kujihoji pale nyumbani. Je, tutamchagua Yesu Kristo ama itakuwa ni vipi?
Naam, mwalimu, tuweze kutizama Kalvari yani.
Naam mwalimu, na tunaona hapa kuna gharama pia tena inajitokeza kabisa ya wanafunzi, kwa sababu kuna mambo ambayo yalipaswa Pilato kuyafanya, lakini anaweza kufanya nini?
Naam. Naam. Kuhepa hepa pale.
Anakwepa kwepa hivi ili
Akakuwa responsible yani
asije akawa katika ukurasa mbaya na wale watu mwalimu.
na watu. Naam.
Kwa hivyo sometime unapata pia sisi mwalimu tunakwepa kwepa hivi ili mahusiano yetu na binadamu yaweze kuwa sawa, lakini tuna compromise mahusiano yetu na Mungu.
Lakini na Mungu. Naam.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni imekwisha, Yohana 19:17 hadi 22. Mwalimu, unaposikia imekwisha, nini ambacho kinakwisha?
Naam. Anaposema inakwisha mwalimu hapa, ni pale sasa ashapeana maisha yake ama ashapeana uhai wake yani.
Naam. Naam.
Yesu alisema haya maneno akiwa pale msalabani, ndio analilia baba yake.
Msalabani.
Na baada ya kumlilia baba yake ndipo anasema yamekwisha ama imekwisha. Yaani ile kazi ulinituma. Sababu mwalimu, kumbuka lesoni iliyopita tuliweza kusema Yesu alitumwa na baba yake ili aweze kukuja kufanya kazi Ya kumdhihirisha na ya kuokoa, ya kutuokoa sisi.
Naam.
Kwa hivyo pale anaposema imekwisha, ni kusema kazi yenye baba yake alimtuma kuja kufanya hapa duniani imekwisha, sababu alikuwa amekuja kuhubiri, kumfunua Baba, kisha aweze kukufia dhambi, ili kutoka hapo watu ambao watakao muamini wakuwe na uzima tena wae nao tele. Ndio Yohana mwalimu anatuambia.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona Yesu alikuwa afe mara moja na ameweza kufa pale msalabani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kazi ambayo babake alimtuma kuifanya katika ulimwengu huu imeweza kufikia tamati, kwa sababu tumeweza kusema kwamba pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Naam. Naam. Ondoleo la dhambi. Naam.
Kumbuka tumeweza kusema kwamba kusudi la Mungu lilikuwa kuweza kumrudisha mwanadamu katika hali yake ya awali, mwalimu.
Ya kale. Naam.
Kwa hivyo Yesu anapofanya kitendo hiki, ukisoma Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akaweza kumtoa ili atakayemwamini asije akapotea bali aweze kuwa na uzima wa milele.
Naam. Ulimwengu mwanaye pekee asipotee bali hawe na uzima wa milele.
Kwa hivyo kutoka wakati ule mwalimu, tunajua kuna zile dhambi za wale wa kitambo mwalimu, wale ambao walikuwa wakimtazamia Yesu Kristo, na kuna wale kutoka pale ambapo Yesu anakufa kwenda mbele, wale ambao wanamtazamia Yesu Kristo wanaweza kupata uzima wa milele iwapo watamtazamia Yesu Kristo mwalimu.
Naam. Naam. Yesu. Naam. Naam. Yesu. Naam. Watamtizamia Yesu. Naam.
Kumbuka pia tuliweza kurejelea yule joka wa shaba kule jangwani, yule ambaye kidogo ukimtazama ulikuwa unapona mwalimu.
Naam. Jangwani unapona. Naam.
Kwa hivyo tunapomtazama Yesu Kristo ambaye ameangikwa msalabani mwalimu, kwa sababu ya dhambi zetu, tunaweza kupata uzima wa milele mwalimu.
Naam. Naam. Na ondoleo la dhambi yani.
Ama
Mwalimu, ni vizuri kwa wale walikuwa wa kitambo kabla Yesu hafe, walikuwa wanawaua wanakondoo wakimtazamia Yesu.
naam. Naam. Naam.
Pale Yesu alipokufa, hizi kafara zote walikuwa wanafanya sasa zimetimia kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo. Naam.
Damu ya Yesu imemwagika ikafunika zile kafara zote zikaweza sasa kutimia, kwa sababu ndio walikuwa wanatizamia.
Naam.
Mwalimu, kumbuka Yesu, Musa anasema aliona siku ya Bwana akafurahia.
Ya Bwana. Naam.
Kwa hivyo wote walikuwa Ibrahim, samahani, Ibrahimu anasema aliona akafurahia.
Ibrahimu ndiye anasema. Naam. Aliiona siku ya Bwana na kuifurahia. Naam.
Kwa hivyo hawa watu wote kabla Yesu hafe walikuwa wanatizamia hiyo siku.
Naam.
Alafu baada ya hapo sisi pia tunaambiwa tutazamie, tuangalie nyuma, tuangalie msalaba ama kifo cha Yesu. Hivyo hapo ndio tuna mwalimu unasemanga hapo ndio ukamilifu, yaani hapo ndio tunakutania sisi wote.
Mwalimu, wakati Yesu anasulubiwa kuna anwani ambayo iliandikwa pale ambayo ilikuwa ikisema nini?
Naam. Mfalme wa Wayahudi.
Mfalme wa Wayahudi mwalimu. Je, anwani ile ilikuwa na manufaa gani ama anwani ile ilikuwa ikiashiria nini mwalimu?
Mwalimu, kuna aina mbili vile nilivyoona.
Naam.
Kwanza, mwenye kuiandika alikuwa anaandika kudhalilisha, kulingana na mimi, kudhalilisha ufalme wa Yesu, kuonyesha huyu mfalme wenu tushamuua, ilikuwa kumkejeli yani.
Naam. Naam.
Ila mwalimu, kumbuka inasema kwa kuandika yale maneno alikuwa ako na ushawishi fulani ndani yake kuweza kuandika yale maneno. Mungu aliweza kutumia hiyo fursa kuweza kujidhihirisha, lakini ilikuwa awekwe pale na andiko lile title pale, ili kila mtu akikuja aseme yule Yesu Mnazareti ameweza kukufa kweli, ameweza kukufa kihakika.
Fursa ya kuweza kujidhihirisha pengine. Naam.
Sababu ilikuwa afufuke baada ya siku ngapi? 3 pale. Kwa hivyo hakungekuwa na yeyote anayepinga, sababu kweli tumemwona amekufa na pia tumemwona amefufuka.
Mwalimu, kifo cha Yesu ni kifo ambacho kilikuwa ni cha kudhalilisha sana.
Naam.
Kwa hivyo tunamwona pale ambapo anaandika Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Ni kana kwamba alitaka ulimwengu mzima uweze kujua mfalme wa Wayahudi amekufa.
Naam. Ashakufa. Naam.
Lakini mwalimu, kwa wale ambao walikuwa wakisoma ile anwani, kuna watu ambao pengine walikuwa na maswali wakiuliza, je, huyu amefanya nini? Mbona kasulubiwa?
Naam.
Yeye ni nani? Na kumbuka baada ya siku 3 angefufuka. Kwa hivyo Wangesikia yule ambaye alikuwa ametundikwa msalabani pale amefanya nini?
Naam. Ashafufuka.
Amefufuka. Kwa hivyo wangezidi kuhoji, wangezidi kwenda kwenye maandiko.
Huyo ni nani?
Kwa hivyo tunaona pia hata katika kuandika ile anwani ni kana kwamba shetani alikuwa amekusudia kumdhalilisha Yesu Kristo, lakini kwa hiyo tunapata pia kwamba Mungu alikuwa akitekeleza kazi ya kwamba ile anwani iweze kuandikwa ili watu waweze kusoma.
Naam. Naam. Naam.
Kuna unabii ambao ulikuwa umeandikwa katika Agano la Kale ambao unakuja kupata kutimizwa katika Agano Jipya.
Habakuki kale. Naam.
Kwa hivyo iwapo watu wangerudi kwenye Biblia na kuweza kuchimbua chimbua Biblia, wangeweza kupata kwamba ilikuwa imeandikwa Yesu angekufa na baada ya siku tatu angefanya nini?
Naam. Naam. Atakufa. Angefufuka.
Angefufuka. Na hili tunakumbana nalo wale wanafunzi wawili wakiwa katika safari ya kwenda Emau.
Naam.
Pale ambapo wanarudi kwenye Biblia wanaweza kusema na ilikuwa imeandikwa kiukweli Yesu angekufa na baada ya siku tatu angefufuka.
Naam. Angefufuka.
Kwa hivyo kwa pande mmoja ilikuwa kumdhalilisha Yesu Kristo, lakini kwa upande mwingine pia wale ambao walikuwa wakisoma ile anwani
Naam. Naam. Ilikuwa sign ya kuonyesha ishara
ilikuwa ishara ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba yule ni mfalme, si wa Wayahudi pekee.
ni mfalme wa.
Mwalimu, kumbuke ilikuwa imeandikwa katika lugha tatu.
Naam.
Kwa hivyo walitaka kila yote ambaye anapita pale aweze kusoma na aweze kuhakikisha kwamba Yesu ametundikwa msalabani, amekufa na kiukweli ameweza kufufuka baada ya siku ngapi?
Na ni mfalme. Naam. Tatu.
Tatu. Kwa hivyo ingeweza kujenga lile kanisa la awali mwalimu, ambalo lilikuja kwa nguvu sana mwalimu.
Naam.
Na tunaona wale jamaa kidogo ni kana kwamba Wayahudi hawakufurahia, walitaka anwani nyingine iweze kuandikwa, lakini tunaona hilo halikuwezekana mwalimu, kwa sababu ilikuwa ishakamilika mwalimu.
Naam. Haikuwezekana. Naam. Naam.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano yenye mada inayosema kaburi tupu mwalimu.
Kaburi tupu.
Tumekumbana na Yesu ameangikwa msalabani na tunajua Sabato mwalimu ilikuwa karibu inaingia.
Naam.
Kwa hivyo waliweza kuharakisha
Kumzika.
ili kumzika, ili Sabato isije ikawapata pale.
Naam.
Mwalimu, swali ambalo ninaweza kukuuliza, je, Sabato ama umuhimu wa Sabato kwa wanafunzi na jamaa wa Yesu ilikuwa gani mwalimu?
Mwalimu, Sabato ilikuwa ya umuhimu kubwa sana.
Naam.
Kwamba kumbuka ni sheria ya Mungu ambayo inasema siku hiyo tusifanye kazi yoyote.
Naam. Yoyote.
Kwa hivyo kuenda na pia kumtoa Yesu msalabani, walikuwa wanataka kumtoa ima haraka ili aweze kukua kaburini siku ya Sabato. Unaona eh? Na pia walikuwa waende kujiandaa. Ndio maana tunaona wale Maria Magdalene na Maria mwingine wanaenda kuandaa manukato ya kuja kumpaka Yesu, lakini Sabato ilikuwa imewadia, wakawaacha wakapumzika Sabato kwanza. Kwa hivyo Yesu, mwalimu, kumbuka huyu Bwana huyu ametua msalabani ndiye Bwana wa Sabato.
Sabato.
Kwa hivyo kungekuwa na vita kali sana, kungekuwa na mwili wa Yesu unashughulikiwa ambapo ni siku ya Sabato, ungeingiza hawa watu kufanya kazi, kuvunja sheria ya Mungu. Kwa hivyo ilikuwa lazima kwanza waharakishe, wamtoe pale waweze kumweka kaburini kabla ya ujio wa Sabato.
Mwalimu, hili ni jambo ambalo wengi hawalipendi, lakini kiukweli ni ukweli. Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi tunapata kwamba Yesu hangeweza kufikia, angeweza kuharibika kaburini.
Naam.
Kwa hivyo na vile vile tunakumbana na katika kitabu ni cha Kutoka pale ambapo walikuwa wakichukua yale mana mwalimu.
Naam.
Siku ya Ijumaa walikuwa wakichukua mara mbili na siku ya Sabato aingeharibika mwalimu.
Mara mbili. Hakuna. Naam.
Kwa hivyo Yesu hakuweza kuharibika siku ya Sabato na aliweza kufanya nini?
Ya Sabato.
Kupumzika mwalimu pale kaburini.
Kaburini. Naam.
Na mwalimu, ukichunguza chunguza utapata kwamba siku ya Sabato hakuna aliyeenda pale kaburini.
Hakuna.
Wanangoja hadi siku ya Jumapili ndio wanaenda wananunua manukato wanayaandaa ili kwenda kumpaka Yesu mwalimu.
Kwanza ya wiki. Naam. Naam. Kumpaka Yesu.
Kwa hivyo Sabato ina umuhimu wake mwalimu.
Naam.
Hatuwezi tukaidhalilisha tu hivyo mwalimu.
Naam.
Na ingekuwa na umuhimu baada ya kifo cha Yesu, basi mwalimu wangemshughulikia siku ya Sabato.
Naam.
Mwalimu, Yohana 20:8 hadi 10.
28 inasema, basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
Na mwalimu, kabla tufike hapo, tunaona Mariamu Magdalene alikuwa mmoja wa wale waliofika kaburini mapema.
Mwalimu, 21 inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, alfajiri kugali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Naam. Mwalimu, kwa hivyo jiwe halingeweza kumzuia Yesu kaburini mwalimu.
Naam.
Yesu alikuwa ni Mwokozi, Yesu alikuwa ana nguvu za kiungu mwalimu.
Naam.
Soma 7.
7 inasema hivi, na ile leso iliyokuwako kichwani pake na ile leso iliyokuwapo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa, bali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
Mwalimu, kwa hivyo kuna kitu ambacho kinamwaminisha huyu mwanafunzi anapofika na kuukosa mwili wa Yesu Kristo, anaamini pale ambapo amepata ile leso kwamba ilikuwa imezongwa zongwa na imewekwa kando.
Mwanafunzi. Naam. Kando. Naam.
Mwalimu, unajua ilikuwa ni tabia ya tuseme wafalme siku zile, pale ambapo wanakula chakula, wakati wametumia zile leso ikitupwa ni kumaanisha wamemaliza.
Naam. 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 Naam.
Lakini ukipata yule ameizonga zonga ama ameweza kuikunja vizuri ni kumaanisha anarudi.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo ilikuwa ikiashiria kwamba Yesu atarudi mara ya pili.
Mara ya pili
Na unajua mwalimu, pia kulikuwa na wale ambao walitaka Yesu aweze kulindwa kwa sababu walikuwa na tuhuma kwamba Yesu alitaka wanafunzi wa Yesu wangekuja wamuibe ili waseme amefufuka.
angeibiwa, wamuibe usiku, amefufuka.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo walifanya kuhakikisha kwamba kaburi la Yesu liko thabiti.
Naam. Naam. Lile. Naam.
Waliweza kuwaleta maaskari, waliweza kuweka muhuri fulani pale, wakabingirisha jiwe kubwa ambalo halikuweza kumzuia Yesu kutofufuka mwalimu.
Naam. Na kubwa. Naam. Kudo. Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba ingekuwa ni wezi mwalimu, hawangekuwa na nafasi ya kukunja kunja na wangewacha mali ya thamani kama manukato ile ambayo ilikuwa pale mwalimu.
Naam. Na kukunja kuja lile leso. Naam.
Kwa kawaida wezi huja kuiba vitu kama hivyo mwalimu.
Kuiba. Naam.
Na kwa sababu kulikuwa chini ya ulinzi mkali mwalimu, hawangepata nafasi, hawangekuwa na luxury ya kuweza kufanya kukunja kunja na mambo kama hayo mwalimu.
Naam. Naam.
Mwalimu, 11 inasema nini?
11 inasema hivi, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi alinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Niendelee.
Naam.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao akamwambia, mama, unalilia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomuweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ilikuwa umemchukua wewe, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Mwalimu, tunaona machozi ya Mariamu yaliweza kumzuia kutouona uwepo wa Yesu mbele yake mwalimu.
Naam.
Je, machozi yako yameweza kukuzuia usije ukaona uwepo wa Mungu maishani mwako? Hali ambayo uko kwa sasa inakufanya usije ukamwona Yesu ni swali ambalo tunaweza kuliona. Yesu anasema futa machozi yako uweze kuniona mwalimu.
Naam.
Tusije tukakua tu tuko katika ile hali kuangalia maisha vile ambavyo ni magumu na mambo kama hayo.
Naam.
Tuweze kumwangalia Yesu Kristo ambaye ndiyo suluhisho la mambo yetu.
Na kumwamini. Mwalimu, unaona Mariamu hakuwa anaamini kwamba huyu Yesu amefufuka.
Naam.
Anakuja kumtafuta na kisha anamuuliza Yesu yeye mwenyewe akifikiria ni mwenye bustani lile.
Naam.
Anamuuliza, kama ni wewe umemchukua, naomba unipe, nitaweza kumuondoa. Kwa hivyo Mariamu alikuwa amefunikwa na majonzi pale, hata haamini ya kwamba Yesu atafufuka. Na Yesu wameishi na yeye. Yesu amewaambia siku mingi, tazama nitakufa na baada ya siku 3 nitafanya nini? Nitaweza kufufuka.
Kwa hivyo mwalimu, inatufunza kwamba tuweze kujikita zaidi kwa Yesu kwa kusoma neno lake ili tuweze kumuelewa zaidi na tuweze kujua nia yake kwetu.
Kwa hivyo tuweze kuwa na zile ahadi za Yesu Kristo.
Naam.
Mwalimu, unajua wakati mwingine ahadi ambazo ziko kwa Biblia ni nyingi sana, lakini wakati mwingine tunakosa imani na kuanza kushuku ahadi hizi mwalimu, mpaka unakuwa unajiuliza maswali mengi.
Naam. Kuzishuku zile ahadi kabisa.
Mwalimu, tunaona baada ya tukio hili anaweza kumtambua Yesu ni nani, anafumua moja kwa moja na kuweza kuwapasha wanafunzi wa Yesu kwamba
Naam. Wenzake amefufuka.
waliyemsulubisha na kumweka pale kaburini amefufuka mwalimu.
Naam. Naam.
Na pale kunakuwa maandiko yanaweza kutimia mwalimu. Sijui kama utatupasha mawili matatu kumalizia, ama kama unaweza fanya muhtasari wa somo la juma hili mwalimu.
Mwalimu, kimtasiri ni kwamba Yesu aliweza kukuja ulimwenguni huu kuweza kutukusanya sisi kama kondoo wake, ili tuweze sisi wote aweze kutufikisha mbinguni, tuweze ku resume our previous glory, ama ule uutu wetu wa kale tuweze kuuishwa upya.
Naam. Naam.
Na mwalimu, kumbuka Yesu aliweza kuacha uungu wake. Mwalimu, tupee Timotheo wa kwanza 3:16 pale.
Umesema kitabu cha Timotheo wa kwanza.
3:16 pale.
Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Naam.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Kwa hivyo Yesu amekuja, kitu cha kwanza akahubiriwa, kitu cha pili akatambulikana, na kisha akachukuliwa juu.
Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo mwalimu, letu sasa ni kunji hiyo kuhubiriwa kwa Yesu tuweze kujua ni kuhubiriwa gani, tuweze kujitwika silaha ya kweli ambayo ni neno la Yesu, ili tuweze kuzishinda ila za mwovu shetani. Kisha tukitizama nyuma tunaona lile nini mwalimu, msalaba.
Naam.
Tukipoona msalaba wa Yesu tunakumbuka ya kwamba Yesu alikuja atufie ili tuweze kupata uzima wa milele, kwamba aliweza kukufia dhambi milele daima. Dhambi iliweza kukufa milele daima, na pia tuliweza kupata uzima wa milele milele daima pale pale msalabani. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuweza kujiuisha uhusiano wake na Yesu Kristo ili aweze kupata ahadi ambazo Yesu aliweza kutuachia.
Mwalimu, neema ni zawadi.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu kuweza kuikubali zawadi ambayo anaitoa Yesu bure, kwa sababu iwapo hautaipokea zawadi hii mwalimu,
Naam. Haina manufaa kwako.
kifo cha Yesu hakitakuwa na manufaa kwako.
Naam.
Mwalimu, tumefikia tamati mwa uchambuzi, ila kuna swali ambalo liliweza kuulizwa wiki iliyopita. Mwalimu, mtu aliuliza, je, kuna Mungu Yesu na Mungu Roho? Mwalimu, tunajua kuna Mungu Baba. Je, kuna Mungu Yesu na Mungu Roho?
Mwalimu, unajua katika lile swali tuliweza kuchangia pale tukasema kama anakubali kuna baba, already yeye ashakiri ya kwamba kuna baba, na tunaona huyo baba akisema ako na mwanawe ambaye pia ni Mungu.
Naam. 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 Naam.
Baba mwenyewe anasema hivyo. Kwa hivyo sijui mbona tusikubali, unaona eh? Kwa hivyo tuko na Mungu na huyu Mungu ako na mwana wake na ako na roho wake ambao pia wako na uungu. Unaona mwalimu? Kwa hivyo kumjibu tu tumwambie labda angeleta andiko ambalo linasema kwamba Yesu si hana uungu ama roho hana uungu. Lakini sababu sisi tushatoa maandiko kadhaa mwalimu, ukisoma pale 17:3, ukisoma Yohana, ukisoma
Mwalimu, hata hii ambayo tumemalizia ambayo ni Timotheo wa kwanza
hata naam.
3:10.
3:16 ambayo inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Naam. Naam.
Siri ya nini?
Ya utauwa.
Utauwa.
Naam.
Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mwalimu, inamrejelea nani ikisema Mungu alidhihirishwa katika mwili? Inamrejelea Yesu mwalimu.
Inamwongelea Yesu. Naam. Mungu anadhihirishwa katika naam.
Yesu Kristo kupitia kwa njia ya mwili mwalimu.
Naam.
Sasa kama Biblia imesema Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Naam. Na mwalimu Filipi 2, Filipi 2 ngapi? 4,
umesema Wafilipi 2:5.
2:5 pale 4:5.
Naam, Wafilipi 2:5 kushuka inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Naam. Hiyo iliyo. Naam. Ya. Cha kutangamana nacho. Naam.
Yaani kuwa sawa na Mungu, hakuona kana kwamba hiko ni kitu.
Naam. Naam.
Mwalimu, bali kuna watu ambao wanasema kwamba Yesu ni Mungu mdogo mwalimu, ama mambo kama hayo.
Mwalimu kusema Yesu ni Mungu hakumfanya kuwe Mungu namba 2.
Naam.
Kwa sababu kumfanya kuwe Mungu namba 2 kunamfanya wawe miungu zaidi ya mmoja.
Naam.
Kunamfanya kuwe Mungu full ambaye ni mtoto wa Mungu lakini ako na uungu full kabisa, ni Mungu kikamilifu.
Naam.
Sababu hiyo somo inasema ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kukiwa kitu cha kushikamana nacho.
Nacho.
Kwa hivyo alikuwa sawa na Mungu na lakini hakushikamana na hicho.
Naam.
Ndio maana anakuja 1:14, anakuja anafanyika mwili, anaishi kwetu kama mwana atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli.
Na kweli mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli mwalimu.
Naam. Wamwabudu na haki na kweli. Naam.
Kwa hivyo imesema Mungu ni mwalimu, hiyo ni Biblia inasema, si mimi.
Roho. Roho. Naam.
Mungu ni roho mwalimu. Kwa hivyo hakuna mahali imesema Mungu roho, lakini imesema Mungu ni roho, which is the same as hiyo ambayo tunasema.
Naam.
Mwalimu, unajua watu wanajaribu kuleta hizo ni wapi Biblia imeandika Mungu roho, Mungu Yesu, kujaribu kubabaisha watu mwalimu.
Mungu mwana.
Unajua tukitumia the same logic ambayo wanatumia, tutahoji kwamba unajua watu wanasema ama tunasema kwamba yule mnyama wa Ufunuo 13 tukishaangalia zile vigezo pale tunapata kuwa ni upapa mwalimu.
Naam. Vigezo pale. Naam.
Hakuna pale ambapo Biblia imesema kwamba yule mnyama ni upapa. Kwa hivyo tunaangalia vigezo ambavyo Biblia imetupatia ili kuweza kutafsiri na kujua kwamba inamzungumzia upapa mwalimu.
Naam. Naam.
Na tunaona tabia ya Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Naam.
Ukianza kuandika zile tabia zao zinaingiana mia kwa mia.
Naam.
Ukienda kwa column ya Yesu unaandika Yesu ni upendo, Yesu ni nini nini, mambo kama hayo. Ukikuja kwa Mungu, Mungu ni upendo. Ukikuja kwa Roho, mambo kama hayo. Roho anatuwezesha kuwa na upendo mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo mimi kwangu hilo mwalimu, ninaona hilo ni swali la kibishi.
Naam, lakini mwalimu pia kama kuna andiko likuje lije tuliweze.
Na pia iwapo kuna mahali ambapo Biblia pia imesema Yesu si Mungu ama Yesu si Roho, pia tunataka maandiko kama hayo.
Yesu si Mungu. Naam, andiko hayo.
Vile ambavyo wanataka maandiko, ni wapi imeandikwa hivyo mwalimu?
Naam. Naam.
Iwapo una maandiko ya kukanusha hiyo, tungependa kuyaona pia mwalimu.
Naam.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili.
Ila tutaangalia katika somo lingine juma hili, tutaangalia uungu wa Yesu.
Naam.
Mbona tunasema Yesu ni Mungu? Tutaliangalia likiwa somo binafsi, tuone je, Yesu ako na uungu? Mbona tunamuita Mungu? Kwa hivyo tutaliita uungu wa Yesu.
Na mwalimu, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, na tumai mnazidi kubarikiwa popote mlipo. Kwa kutamatisha, tutaamini tuweze kupata ombi. Tuweze kuomba. Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako wasaa huu tukiwa na wingi wa shukrani kwa somo la juma hili ambalo ni msalaba na ufufuo wako. Tumeweza kuona vile ambavyo uliweza kutufia sisi wanadamu pale msalabani ili uweze kutukuzwa, ili yeyote atakaye kuamini asije akapotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele.
Na si uzima tu wa milele bali tele tele. Tunaomba kwamba uweze kuwa pamoja na sisi tangia sasa hadi tutakapojumuika tena wiki ijayo, na yale ambayo tumeweza kujifunza katika juma hili yaweze kuwa ya manufaa kwa sisi, tuweze kukutazamia wewe ambaye ni mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.